So we'll be listening to the word of God. Are you blessed to be here? Are you blessed to be here? We are honored to have you here, and we know it's going to be a blessing. Amen. Hallelujah. Praise God. Yeah, tunashukuru Mungu kwa kipindi hiki tunaenda kupokea kutoka kwake. It's going to be powerful. Amen. So yesterday we were here. We studied something from the scriptures. Some of us were here. Today again tuko hapa. Kesho pia tutakuwa hapa. We are taking it higher tomorrow. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Tomorrow we are taking it higher. Sijui niongezee hii sauti ya kidogo tu. Amen. Luke chapter 24. Luke chapter 24 verse 49. Luke 24 verse 49. I'm just teaching the word of God as the Lord inspires me. Amen. Luke 24 verse 49. Behold, I send the promise of my Father upon you, but tarry. Ama mjafika hapo bado. Luke 24:49. Behold, I send the promise of my Father upon you, but tarry in the city of Jerusalem until you are endued with power from on high. Hallelujah. Praise God. Behold, I send the promise of my Father upon you, but tarry in the city of Jerusalem until you are endued with power from on high. So, Dr. Luke is writing, is narrating this thing. Anasema, Yesu Kristo baada ya kumaliza huduma yake hapa duniani, aliambia disciples wake, I'm going to send the promise of my Father. It means kuna kitu Baba alikuwa ameahidi. Praise God. Na Yesu anaambia wanafunzi, nenda kutuma hiyo promise ya baba yangu. Lakini I wanted to tarry, I wanted to stay in prayer. I wanted to tarry where? In Jerusalem until you are endued with what? With power from on high. Are we getting it? Are we getting it? Behold, I send the promise of my Father upon you, but tarry in the city of Jerusalem until you are endued with power from on high. So Yesu Kristo amefanya huduma yake miaka mitatu na nusu. Praise God. Kwa hizi miaka mitatu ametembea, amelea disciples. Praise God. Walikuwa wangapi? 12 disciples. Praise God. Na pamoja na wanafunzi wengine ambao hatuwajui kwa majina, wote walikuwa wanafika karibu 120. Akamwambia, I'm going to send the promise of my Father, but I want this promise to find you in a place called Jerusalem, in an upper room, waiting for that promise. Hallelujah. Naenda kutuma ahadi ya baba yangu juu yenu, lakini nataka mngojee. I want you to tarry in Jerusalem until you are endued with power from on high. So alikuwa anawaambia msikuwe na haraka ya kuendeleza huduma ambayo mimi nimefanya. Nataka muende mkangojee. Na mkingojea pale Jerusalem, Roho wa Mungu atakuja. Mkingojea pale Jerusalem, ile ahadi ya baba yangu itafanya nini? I'm going to send it. Amen. So open with me second Luke chapter 2. Second Luke ni Acts. Acts ndio continuation ya kitabu ya Luke. Unajua aje? Chapter 1 verse 1 inaongelea tu, it's just a narration. Praise God. So in this second Luke, also called the book of Acts, chapter 2, praise God, verse 1. Acts chapter 2 verse 1. For the slow learners nasema Acts, but for the fast learners walikuwa washafika. So when the day of Pentecost had fully come, they were all with one accord and in one place. And suddenly there came a sound from heaven. Tuko pale wote kweli? As of a rushing mighty wind, and it filled the whole house where they were sitting. So tumeanza na ile Luke 24:49, akasema go to Jerusalem and wait for the promise of my Father. Alafu tumekuja this second Luke, anasema nini? They were sitting in a house. Praise God. Bible says verse 3, and then there appeared unto them divided tongues as of fire, and one sat upon each of them. And they were all filled with the Holy Spirit, and they began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. Praise God. So Yesu amewaambia msianze huduma, nataka mngene mkangojea. Ongeza sauti kidogo. Enda mkangojea in the Upper room. Na wakiwa in the upper room sasa, hapa sasa ni the kitabu ya Luke sasa, second Luke. So they are now in a room, they are now in a house. They have locked themselves in a house. Praise God. Praise God. Now we are being told in verse 1, they were all in one accord. In one accord, yani walikuwa kwa umoja. Praise God. Just like tunaweza kuwa tuko hapa lakini hatuko kwa umoja. But these guys, they were all in one place and in one accord. Praise God. Praise God. We are being told a sound from heaven came. And this sound, we compare it to a rushing mighty wind. Ati kulikuwa na sauti kutoka mbinguni. Hii ni upepo ambayo haitoki east, haitoki west. It is coming from heaven, juu. Praise God. It's like a breeze. It came from heaven. Praise God. Hey, hallelujah. Na tunaambia kwamba it filled the whole house where they were sitting. Verse 3 tunaambia kwamba divided tongues of like of fire sat upon each one of them. Ati ndimi za moto zilikalia kila mtu. Iliwakalia. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Divided tongues as of fire. Si ati moto, si moto ilikuwa juu yao, no. Ilikuwa inakaa ni kama moto imekaa juu yao. Praise God. Verse 4, we are being told something profound, that they were all filled with the Holy Spirit, and as a sign of being filled with the Holy Spirit, something happened. They began to speak with other tongues. Then there is a comma, as the Spirit gave them utterance. Praise God. Hallelujah. Hey, hallelujah. Sasa baada ya hizi ndimi za moto kuwakalia, tunaambia kwamba na wote wakajawa na Roho Mtakatifu. Praise God. Na vile Roho aliwajalia hao watu wote wakajaa Roho Mtakatifu, na tunaambia kwamba walianza kunena kwa lugha. Praise God. Na tunaambia kwamba kama vile Roho alivyowajalia. So nani alikuwa wananena kwa lugha hapa? Ni Roho Mtakatifu ama ni watu? Ni watu. So ni watu ndio walikuwa wananena kwa lugha. Lakini kila walikuwa wananena, ni nani alikuwa anapeana? Ni Roho Mtakatifu. Praise God. So mtu anaponena kwa lugha, ni mtu ndiye anaongea, sio Roho Mtakatifu anaomba ndani yako. Ni wewe ndio unafanya nini? Ndio Paul anasema, when I pray in tongues, my spirit prays. It is not the Holy Spirit who prays, it is you who takes the initiative of prayer. Hallelujah. Sasa hawa watu ndio walikuwa wananena kwa lugha, lakini sasa source ya hiyo lugha ni nani? Roho Mtakatifu. So kazi ya Roho Mtakatifu ana supply cha kuongea, na kazi yako wewe unafanya nini? Unaongea. So when somebody is praying in tongues, it's not the Holy Spirit who is praying, it is the person who is praying. But the source of utterance, the source of words, the source of what is speaking is who? The Holy Spirit. Na Holy Spirit kama umeokoka huwa anakuwa wapi? Ndani yako. Praise God. So katika Biblia kuna Roho Mtakatifu mara mbili. Number one, we have the Spirit in you. The Spirit in you. Then number two, the Spirit upon you, ama the Spirit on you. These are two dimension operations of the Holy Spirit. Number one, nasema Roho Mtakatifu anafanya kazi mara mbili kwa maisha ya Mkristo. Number one, Roho Mtakatifu yuko ndani mwako. Na alikuja lini? Wakati uliokoka, wakati ulisema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Hiyo ndio siku Roho Mtakatifu alifanya nini? Aliingia ndani yako. Praise God. Hey, hallelujah. So Roho Mtakatifu yuko ndani yako tayari kama umeshamkiri Yesu Kristo. Praise God. Sasa hii the Spirit in you ni tofauti na the Spirit upon you. The Spirit in you kazi yake kubwa ni kukusaidia ukuwe na kitu inaitwa the fruit of the Spirit, tunda la Roho. Sio matunda, ni tunda. Bible says but the fruit, hakuna s, but the fruit of the Spirit is what? Galatians chapter 5 verse, come on, Galatians chapter 5 verse 22. Ati bali tunda la Roho ni nini? Love, upendo. Number 2. Hata hiyo mwezi taje. Number 3. Mlitoroka Sunday school kwani? Mlikuwa mnakatalia kanisa ya watu wakubwa. Ona sasa. Sasa kazi ya the Spirit in you ni kukusaidia ukuwe na kitu inaitwa tunda la Roho. Praise God. Ukuwe Mkristo ambaye uko na patience. Hello?
Mtu akikosea utasema nimekata waya na wewe, wewe hatuongei kuanzia leo. You have what? Patience. Praise God. You have faithfulness. Hallelujah. You have self-control. Like you can control this body. You can control yourself. Hiyo ni kazi ya the Spirit in you. So Roho anapokuwa ndani yako, Roho anapokuwa ndani yako, kazi yake kubwa ni kukusaidia ukadevelop kitu inaitwa tunda la Roho. The fruit of the Spirit. Tell your neighbor the fruit. So ukiona Wakristo wenye tabia zao ni mbaya, wamekataa kupatia Roho Mtakatifu nafasi awasaidie wakatengeneze tunda la Roho. Hallelujah. Praise God. Ukiona watu wanalalamika sana kuhusu Ukristo wako, shida si ati hauna Roho Mtakatifu, shida ni hiyo tunda ndio haijakuwa formed ndani mwako. Praise God. Hallelujah. Ni mzuri kuuliza watu wanasema nini kunihusu? What are people saying about me? Sasa kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu wakati unaokoka, the new birth experience, when you receive the Holy Spirit, that function of that Holy Spirit is to help you in your character. In your character. And we call it the fruit of the Spirit. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Praise God. But sasa ndio ufanye huduma unahitaji zaidi ya tabia. Praise God. Kuna pastors wako na tabia mzuri lakini hawana anointing. Praise God. Na kuna wengine wako na anointing na character ni. Sasa kwa Mkristo kunafaa kuwe na balance ya character na power. Siku moja nilihubiri hapa nikasema Christ the wisdom and the power of God. Ati Kristo ni wisdom ya Mungu na Kristo pia ni nguvu ya Mungu. Sasa Mkristo ambaye amekamilika ni Mkristo ambaye ako na tunda la Roho. Alafu namba 2 kila naenda kuongelea. Praise God. Sasa hapo tunaambiwa kwamba Roho alikuja juu yao. Verse 4, and they were all filled with the Holy Spirit and they began to speak with other tongues. Sasa hapa this is not salvation. Praise God. Ni watu ambao walikuwa wameshaokoka. Roho Mtakatifu alikuwa ndani mwao kitambo. Praise God. Lakini hiyo siku Roho Mtakatifu alikuja juu yao. Praise God. Ni Yesu anasema for the Spirit of the Lord is what is where? Roho Bwana yu Roho Bwana yu juu yangu. Praise God. So Yesu akianza kufanya orientation ya ministry yake, alifika kwa hekalu akafungua Biblia. Alipata Biblia pale mbele na akafungua. Na mahali ambapo alifungua, alipata chapter ambayo imeandikwa nini? And the Spirit of the Lord. Alifungua Isaiah chapter ngapi? 60 ama 61. Akasema nini? And the Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me. So Yesu alikuwa anaelezea mission statement yake ya wokovu. Praise God. Praise God. Acha tusome hapo. Isaiah chapter 60 ama 61. 61. The Spirit of the Lord God is upon me. Hakusema Roho wa Bwana yuko ndani yangu. Alisema Roho wa Bwana yu juu yangu. The Spirit is upon me, not in me. Not in me. Roho wa Bwana yu juu yangu. Praise God. Praise God. Then he says, because he has done something on me. He has anointed me. Na hii anointing anaanza kuelezea number 1, to preach good news to the poor. Praise God. Anaelezea anasema, he has set me to heal the brokenhearted. Praise God. To proclaim liberty to the prisoners, ama captives. The opening of those in prison. To those who are bound. To proclaim the acceptable year of the Lord and the day of vengeance of our Lord. To comfort all those who mourn. Sasa hii vitu yote Yesu alikuwa anafanya sababu gani? Kulikuwa na roho ambaye alikuwa juu yake. Praise God. Yesu aliweza kufanya huduma hii yake vizuri sababu gani? Kulikuwa na roho wa Mungu aliyekuwa juu yake. Praise God. Hallelujah. So roho anapokaa ndani mwako wakati umeokoka, Roho Mtakatifu ameingia ndani mwako. He is operating in you. But sasa kazi ya huyo Roho Mtakatifu ni kukusaidia ukakuwe na fruit of the Holy Spirit. Hallelujah. Lakini hiyo haitoshi kufanya huduma, because ukifanya huduma utacollide na mapepo. Hallelujah. Utacollide na principalities. Hallelujah. Utacollide na wachawi. Wachawi hutawashinda na tabia mzuri. Praise God. Praise God. Sasa kuna a two There is a second experience that has to happen in the life of every growing Christian, ambaye ni Roho Mtakatifu kuja juu yako sasa. Haleluya. Sasa Yesu anaambia wanafunzi, msiende kufanya huduma, endeni mkangojee. Endeni mkangojee. And they were in the upper room waiting in prayer. Of course, Bible ikisema waiting haimaanishi tu kumekaa unangoja. Waiting is about praying. Hallelujah. Hallelujah. When I say wait upon the Lord, we are talking about praying. Hallelujah. Sasa Yesu akaambia wanafunzi, msiharakishe kufanya huduma, endeni mkangoje. Na wakaenda kwa room moja, upper room, inaitwa upper room. They were waiting in one accord. Praise God. Mpaka vile Mungu alituma nini? Roho wake. Amen. Na tunaambiwa hiyo siku ilikuwa very unique. I think kuna incidences tano kwa Biblia ambayo Roho Mtakatifu alishukia watu katika kitabu cha Acts. There are 5 separate instances where the Holy Spirit came upon the church. Praise God. Na hii mara ya kwanza Roho Mtakatifu kuja ndio hii Acts chapter 2 ambayo tumesoma. That was the first time the Holy Spirit came down on earth. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Hiyo ndio mara ya kwanza Roho Mtakatifu kufanya nini? Kushukia kanisa, because hapo ndio kanisa ilikuwa imeanza sasa. Kanisa ilianza baada ya Yesu Kristo kuondoka hapa dunia. Hallelujah. Nasema hivi, the church began the day Jesus Christ left the earth. Akasema, I will build, I will. It was a future tense. I will build my church. So wakati Yesu Kristo amekuja, amekufa, amefufuka na akaenda akaascend mbinguni, kanisa ilianza na wale wanafunzi wake. So foundation ya early kanisa inaitwa early church ni the disciples wa Yesu Kristo. Praise God. Now, sasa wakati kanisa imeanza, kanisa ilianza Acts chapter 2, chapter 1 na chapter 2 inaongea tu kuhusu Roho Mtakatifu. So kitabu cha Matendo ni matendo ya mitume, kile wanafunzi wa Yesu Kristo walitimiza kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hatuwezi kuwa na kitabu ya Acts bila Roho Mtakatifu. Hallelujah. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. So in chapter 2, hiyo sasa ndio wakati Roho Mtakatifu alikuja hapa duniani. He came upon the church. Hallelujah. Na tunaambia kwamba that day he came with tongues like of fire. Amen. Na tunaambia verse 4 kwamba na wote walijazwa na Roho Mtakatifu. Wote wenye walikuwa hapo walikuwa zaidi ya 120. Wote walijazwa na Roho Mtakatifu. Praise God. Na ishara ya watu kujazwa Roho Mtakatifu, kuna kitu kilifanyika. We are being told in that verse, and they began to speak with other tongues. Wakaanza kunena kwa lugha. Amen. Na tunaambia kwamba mwenye alikuwa na supply tongues nani? Ni Roho Mtakatifu. Praise God. They began to speak with other tongues as the Holy Spirit was giving them utterance. Bwana Yesu asifiwe. Ni Roho ndiye alikuwa anawajalia. Ni Roho ndiye alikuwa anawapatia cha kusema. Haleluya. Sasa ukiona mtu ananena kwa lugha, sio vitu yenye anafikiria alafu anasema. Praise God. Au fikiria tu acha niseme ribashanda, hapana. It is the Holy Spirit who is residing in you that gives you what to say. Praise God. Hallelujah. Ukisema ati mtu amefake tongues, huwezi fake tongues for 1 hour. Tukiomba wawili, mimi naomba na nguvu ya Roho Mtakatifu, wewe una fake, after 2 minutes ama 5 minutes wewe utakuwa umechoka. Okay, na hata ukiomba same na mimi, chenye nafanyika ndani yangu haitafanyika ndani. Because as somebody prays in tongues, he becomes edified. Bwana Yesu asifiwe. Now, mara ya pili Roho Mtakatifu kushuka kanisa ni Acts chapter 8. Acts chapter 8. Fungua na mimi. Acts chapter 8. Acts chapter 8. I just want to teach us. Mungu atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ni ya 8 verse 11. E Bwana, popote ni endapo. Verse 12. Hadi siku, sing with me, ya mwisho, taji hiyo nipate, mwambie ya kuongoze. Sing it, sing it.
Ee Bwana, popote popote niendapo, hadi siku ya mwisho, taji hiyo nipate. Acts chapter 8 verse 12. Aha, nitaanzia wapi? Let me begin from verse 5, verse 4. Acts chapter 8 verse 4. Therefore, those who were scattered went everywhere preaching the word. Verse 5. Then Philip went down to the city of Samaria and did what? What did Philip do? He preached Christ to them. So Philip alienda Samaria na akahubiri, na content ya mahubiri ilikuwa nini? He preached Christ. Alihubiri kuhusu Yesu Kristo. Philip alikuwa evangelist. Praise God. Philip alikuwa nani? Evangelist. So evangelist akienda, evangelist wanapenda kuuzia watu uoga. Praise God. Mpaka wanasema, "Ah, acha niokoke." Hallelujah. Praise God. So Philip preached Samaria, wakaokoka. Verse what? Verse 6, and the multitudes with one accord heeded to the things spoken by Philip, hearing and seeing the miracles which he did. For unclean spirits crying with a loud voice came out of many who were possessed, and many who were paralyzed and lame were healed. And there was great joy in the city. Praise God. Now, nitaruka verse 14. Now, when the apostles who were at Jerusalem heard that Samaria has received the word of God, they sent Peter and John to them, whom when they had come down, they prayed for them that they might receive the Holy Spirit. Verse 16. For as yet he had fallen upon none of them. They had only been baptized in the name of the Lord Jesus. Verse 17. Then they laid hands on them and they received the Holy Spirit. Hallelujah. Now, look at me now. Kitambo, hii culture haiko siku hizi kwa kanisa. Kitambo, evangelists na apostles na pastors walikuwa wanafanya kazi kwa pamoja. Angalia hapa. Samaria ni nchi ambayo injili haijawahi fika. Praise God. Praise God. Sasa evangelist anatangulia ahubiria watu waokoke. Praise God. Watu wakishaokoka, mwenye anakuja next nani? Apostles. Praise God. Na ministry, evangelist ministry yake kubwa ni kuleta watu kwa Kristo. Na Mungu anapeanga mtu ambaye ni evangelist vipawa kama ya healing, kama ya deliverance, kama ya miracles, ambayo huyu Philip alikuwa na hizo vipawa. Praise God. Hallelujah. Kuna vipawa Philip alikuwa nayo. Praise God. Tunaambia kwamba hata kulikuwa na mchawi mkubwa hiyo area, Simon the sorcerer, aliokoka kupitia ministry ya nani? Evangelist. Sasa baada ya evangelist, Chela nitolea toka barabara. Baada ya evangelist kuleta watu kwa Kristo, mwenye anatumwa next ni nani? Apostle. Na kazi ya apostle sasa anakuja na anaombea watu wanapokea Roho Mtakatifu. Are we together? Praise God. Hallelujah. Sasa apostles na hawa evangelist walikuwa wanafanya kazi kwa ushiriki, wanashirikiana. Bwana Yesu asifiwe. So this is the second time the Holy Spirit is coming upon the church. So Samaria wanapokea injili. Baada ya Samaria kupokea injili, mitume wanakuja wanaombea watu, Roho Mtakatifu anashuka juu ya watu. Tukumbuke tulisema kwamba wakati mtu anaokoka, Roho Mtakatifu anaingia ndani mwake. Wakati mtu anajazwa Roho Mtakatifu, Roho anakuja juu yake. So we have the Spirit in you, we have the Spirit upon you. Sasa ndio mtu afanye huduma vizuri, lazima akuwe empowered. Na empowerment ni Roho Mtakatifu akikuja juu yako. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. So this is the second time the Holy Spirit is coming upon the church.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mara ya pili. This is a second recorded incident where the Holy Spirit was poured upon people. Hallelujah. Now, ukienda chapter 9, ukienda chapter 9 of the book of Acts, chapter 9, aha. Chapter 9 kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Saul. Saul alikuwa ana persecute nani? Kristo. Hallelujah. So baada ya Saul kuwa converted na akakubali kufuata Yesu Kristo, kuna mtu alitumwa au aombee Saul. Sababu gani? Alikuwa amepoteza sight yake, alikuwa ameshakuwa kipofu. Praise God. So yule mtu ambaye alitumwa kuombea Saul alikuwa disciple. Praise God. Na jina yake alikuwa ndo nani? Ananias. So chapter 9 verse 10. So tukumbuke chapter 8, wale wameombea watu wakapokea Roho Mtakatifu walikuwa nani? Apostles wawili. Nani na nani? Mnasahau haraka aje na ndio tumefika chapter 9. Na niko naenda mpaka chapter 19. Peter and hao ndio mitume ambao walikuja kuombea watu wakawekea mikono na wakapokea Roho Mtakatifu. So in chapter 9 kuna incident ingine ambayo mtu alipokea Roho Mtakatifu. Na chapter 9 verse 10 of the book of Acts. Now there was a certain disciple of Damascus, his name was Ananias. And the Lord said to him in a vision, Ananias, and he said, Here I am, Lord. Arise, go to the street called Straight, inquire at the house of Judas for one called Saul of Tarsus, for behold, he is praying. And in a vision he had seen a man named Ananias coming and putting his hand on him so that he might receive his sight. Hallelujah. Now, ukisoma hiyo story yote, verse 17, and Ananias went his way, he entered to the house, laying his hands on him and said, Brother Saul, the Lord Jesus who appeared to you on the road as you came has sent me that you might receive your sight and that you may be filled with the Holy Spirit. Sasa Ananias hakuwa na title kama apostle. Ananias hakukuwa pastor. Ananias hakukuwa mtu mwenye title kwa fivefold. Hallelujah. Alikuwa tu disciple. Who is a disciple? A follower of Jesus Christ. Kuna watu wameniacha kidogo. Mko hapa kweli? Praise God. Sasa yule aliombea Sauli macho ikafunguka baada ya kupigwa na light ya Mungu. Yule aliombea Sauli akapokea Roho Mtakatifu ni nani? Ni disciple, hakuwa pastor. Praise God. Hakuwa prophet, hakuwa evangelist, hakukuwa na jina, alikuwa tu mfuasi wa Yesu Kristo. Somebody who follows Jesus Christ, just like you and me. Praise God. Hey, hallelujah. Sasa imagine disciple anaombea mtu anapona macho. Disciple anaombea mtu anapokea Roho Mtakatifu. Just imagine. Hiyo ndio kanisa ya the early church. That is the strength of that church. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Sasa Saul ambaye baadaye aliitwa Paul alipokea Roho Mtakatifu siku ambayo aliombewa na kuwekewa mikono na nani? Ananias. Praise God. Ukienda chapter 10, mara ya tatu Roho Mtakatifu kushukia kanisa. Wenye wapendi Bible study washachoka. Wenye wanapenda tu na kutabiria siku ya leo Bwana anakuinua. Leo ni maweza. Chapter 10. Praise God. The more you mature, the more you love teachings. The more you mature, the more you love teachings of the word of God. So chapter 10, kulikuwa na mtu anaitwa Cornelius. Hallelujah. Alikuwa sergeant, alikuwa askari wa Italy, Italian. Hallelujah. Praise God. Na huyu mtu alikuwa anapenda Mungu licha ya kwamba hakuwa ameokoka, but alikuwa ni mtu ambaye anaomba, alikuwa ni mtu ambaye ana fast, na alikuwa mtu ambaye anapeana alms kusaidia watu ambao hawajiwezi. Vitu ngapi? Tatu. Cornelius used to do those things. Siku moja malaika wa Bwana akamtokea Cornelius, akamwambia, tumanisha watu, kuna mtu anaitwa Peter ako mahali kwa nyumba ya Simon the Tanner. Tumana huyo Peter akuje, atakuambia kitu. Malaika wa Mungu akumhubiria nani? Cornelius.
Praise God. Sasa watu wenye wanafaa kuhubiri sio malaika. Praise God. Imagine malaika alishuka chini. Hiyo sacrifice, hiyo kutoa kwa Cornelius, hiyo fasting ya Cornelius ilivutia malaika wa Mungu akatumwa hapa duniani. Na huyu malaika hakuhubiria Cornelius aokoke. Hakuna vile malaika angeambia Cornelius, Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. No. It is not given to angels. Kuna vitu tu ni wanadamu watafanya. Praise God. Hey, hallelujah. There are things only people can do. So malaika ametokea Cornelius, na huyu malaika ahubiri Cornelius, anamfanyia reference, anamwambia tumana kwa nyumba ya Simon the Tanner, uitiwe mtu anaitwa nani? Peter. Praise God. Praise God. Na in verse 24, kuanzia verse 24, Peter amekuja. So Peter akahubiri hiyo siku. In verse 24, verse 44, while Peter was still speaking these words, the Holy Spirit fell upon all those who heard the word. Wakati Peter alikuwa anaendeleza sermon yake, Roho Mtakatifu alishuka. Praise God. Hii ni level kubwa sana ya anointing ambayo bado unafundisha na Roho Mtakatifu anashuka. Hakumwanza asema sasa tumemaliza kuhubiri tuanze kuomba Roho akuje. No. As he was still preaching, the Holy Spirit came. Bwana Yesu asifiwe. Verse 44. While Peter was still speaking these words, the Holy Spirit fell upon all those who heard the word. Verse 44, 45. And those of the circumcision who believed were astonished, as many as came with Peter, because the gift of the Holy Spirit had been poured out on the Gentiles also. For they heard them speak with the tongues and magnify God. Sasa hii ni the third recorded incident penye Roho Mtakatifu ameshuka tena. Na hapa ameshukia watu ambao ni Gentiles, watu ambao sio Jews, watu ambao walikuwa wanaonekana kama ni outcast, hawastahili. Roho Mtakatifu amefanya nini? Ameshuka. Praise God. Natambia kwamba hiyo siku watu walinena kwa lugha. Sasa hii kitu ya kuspeak in tongues is not a new thing. Imekuwepo tangu kwa Biblia. Praise God. Ile inazuianga watu kuspeak in tongues number one ni kanisa yenye walilelewa. Praise God. Kama pastor wako alikuwa anasemanga, oh, sio lazima uspeak in tongues. Wewe pia unakuwa na struggle. Praise God. Praise God. Kama pastor wako I believe in the prophetic, wewe huwezi kuwa prophet. Hallelujah. Praise God. Sasa unapata kile kina limit watu ni ile kitu denomination ambao umelelewa ndani. Kama kuna vitu they don't believe, high chances pia wewe hautapokea itakuwa juu. Tunapata kitu kweli? Praise God. Hallelujah. Na sometimes sio kwa ubaya, ni mentorship yao ndio iko na gaps. That's why some things don't happen in some circles. Praise God. Hey, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ni mara ya ngapi? Tatu ama mara ya nne? Mara ya kwanza ni Acts chapter 2. Mara ya pili ni Acts chapter 8. Mara ya tatu ni Acts chapter 9. Hii ni mara ya ngapi? 4. Roho Mtakatifu alishuka. Na tunaambia kwamba every time in the Bible Roho Mtakatifu alishuka, watu walikuwa wanapokea gift. Na hii gift ni gift ya speaking in tongues. Praise God. Hallelujah. Sasa hii gift ilikuwa tu evidence ya kwamba mtu amepokea Roho Mtakatifu. Kupokea Roho Mtakatifu haikuwa hiyo speaking in tongues. Praise God. Roho Mtakatifu alikuwa anashukia watu, lakini kulikuwa na evidence ya kwamba Roho Mtakatifu ameshuka. Na hiyo evidence ni kwamba alikuwa akishuka anapatia watu vitu. Na one of those things alikuwa anapeana ilikuwa ni karama ya kunena kwa lugha. Hallelujah. Praise God. Now, hiyo ni mara ya nne. So we go to chapter 19. Mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee. Mwambie tutavua, tutavua Sing it, sing it. Ye mapambo yetu, vitu vyote na mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee. Mwambie tena, tutavua, tutavua, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani, ana mioyo yetu, mioyo yetu, oh, mbele zako tutakase na utembee nasi. Chapter 19 of the book of Acts, karibu namaliza. Acts chapter 19 kuanzia penyewe. Are you loving this word? Are you loving this word? Ama unataka tutabiri leo? Mimi nilipewa pembe ya kufundisha. Eh? I was given the horn of teaching. Praise God. Haimaanishi siwezi fanya vitu zingine, lakini baraka zangu ziko kwa hii. Unajua ukijua penye baraka zako ziko ni rahisi. One day pengine nafundisha na governor atakuwa amekaa mahali ama president. Na atasema huyu mtu nataka nimsikizenge kila siku. Na atakuwa anatuma sadaka. Na governor akituma sadaka ya siku moja peke yake. Eh? Praise God. Hallelujah. You just ukishajua line yako na focus hapo. Si ati leo umeona mtu amepreach kama Johnson Suleman, pia wewe sasa leo next year ukisikia mtu amepreach kama Selman, nasema unatafuta nguo kama za Apostle Joshua Selman. Tena ukisikia Harrison Ng'ang'a tunaanza kuona na makoti kubwa ukiongea polepole. Jielewe. Praise God. Baraka zangu ziko huku. I'll just teach. People will be blessed. I'll just teach. Watu watapokea Roho Mtakatifu. Watu watapokea fire ya Mungu kupitia teachings. That is my lane. Unakamata lane yako. Usiingie lane ya mwingine. Usione ati nakaa mzuri. Nadhani mimi pia naweza anza kuimba. Unapewa microphone unaanza kugombanisha watu bure. Hiyo sio lane yako. Wenye wanaimba waachie waimbe. So chapter 19, it happened while Apollos was at Corinth, and Paul, having passed through the upper regions, came to Ephesus, and finding some disciples, he said to them, "Did you receive the Holy Spirit when you believed?" Paul katika jani yake ya kuhubiri Injili, wakapita mahali panaitwa Ephesus. Wakapata watu ambao ni disciples, wameshaokoka, ni wafuasi wa Yesu tayari. Haleluya. Paul akawauliza swali, je, mmepokea Roho Mtakatifu tangu muamini? Look at the answer. So they said to him, "We have not so much as heard whether there is a holy." Paul akashangaa, hawa watu wanasema hujaisikia hata kama kuna kitu inaitwa Roho Mtakatifu, hujaisikia. Praise God. Imagine wameshaokoka. Sijui wamekuwa muda gani kwa wokovu, lakini wameanza, mmepokea Roho Mtakatifu. Ati Roho Mtakatifu ndio nini? They knew nothing about the Holy Spirit. So Paul akaanza kuexplain verse 3. And he said to them, "Into what then were you baptized?" So they said, "John's baptism." Verse 4, then Paul said, "John indeed baptized with the baptism of repentance, saying to the people that they should believe on him who should come after him, that is Christ Jesus. When they heard this, they were baptized in the name of the Lord Jesus." Sasa Paul akaanza kuexplain, akawaambia kuna ubatizo mingi. Ya kwanza ni kama ubatizo ya John. Na ubatizo ya John ilikuwa gani? John alibatiza watu aje? Sauti ya mtu aliaye nyikani, tengenezeni njia, Yesu anakuja. So John akikuwa kule Jordan wilderness, watu walikuwa wanatoka town wanaenda huko wanafanyiwa nini? Baptism. Na baptism ya John ilikuwa Na ilikuwa tu sign ya kwamba mtu ameamua kufuata Yesu Kristo. It was a sign. Wakati unaingizwa kwa maji, umekufa na Kristo, unafufuka na Kristo. Hiyo ndio symbolic ya baptism ya John. Ilikuwa ishara ya kwamba mtu ameokoka, mtu ameamua, is a repentance. Message ya John the Baptist ilikuwa nini? Repent, for the kingdom of God is at hand. Na alikuwa anabatiza watu kwa maji akiambia repent, repent, repent. Hiyo ndio ubatizo ya nani? John. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Message ya John ilikuwa tu simple. Tubuni, Yesu anakuja. Repent, tengenezeni njia, Yesu anafanya nini? Anakuja. Na alikuwa anaingiza watu kwa maji. Hata Yesu mwenyewe alifanya nini? Alibatizwa na John. Praise God. Hallelujah. So Paul akaanza kuexplain, akamwambia hiyo ya John hiyo ni ishara ya mtu amerepent. Praise God. Lakini kuna ubatizo ingine ambaye akawaelezea. Verse 6, and when Paul had laid hands on them, what happened? The Holy Spirit came upon them, and they did what? They spoke with the tongues and prophesied. Sasa baada ya Paulo kuwekea watu mikono, nini kilifanyika? Roho Mtakatifu alikuja upon them. You can see the words upon them. Roho alikuja tena juu yao, sio ndani yao, juu. Praise God. Na Roho alipokuja juu yao tena kwa kuwa na evidence. Na evidence hapa zilikuwa mbili. Evidence ya kwanza ni nini? They spoke in tongues. Evidence ya pili ni nini? They prophesied. Walitabiri. Haimaanishi ati walikuwa prophets. Praise God. Hallelujah. Mtu ambaye ni prophet, yeye ofisi yake ni prophetic. Na ndio mtu akuwe prophet number 1 mpaka akuwe anajua kuhubiri. Wachana wenye wana prophesy kwa manyumba ya watu. Ati naona, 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 naona. Next watakwambia wanaona kaburi. Praise God. Hii scripture isema walikuwa prophets. They did what? They prophesied. Sasa kuna mtu ambayo office ambayo Mungu amemuita ndani ni prophet. Na tumesema huyu mtu number 1 lazima ako na uwezo wa kuhubiri. Praise God. Wachana hao mama wenye wanajua kutabiria watu lakini tabia zao ni mbaya. Ukiwaambia salvation ni nini huwezi explain. Number 1, ndio mtu akuwe prophet, number 1 ako na uwezo wa kuhubiri. Number 2, sasa kuna vipawa vya Roho Mtakatifu kama word of knowledge, nini ingine? Prophecy, word of wisdom. Praise God. Hizo ndio vipawa prophet anakuwa. Na number 3, prophet ni intercessor. Prophet anakuwa na masaa mingi ya kuomba. So ukiona mtu ni prophet na ombi. Kuna TV fulani hapa Kenya, before prophesy wanaweka wimbo ingine inakaa ni kama haijaokoka, alafu akimaliza tu kidogo kidogo M-Pesa namba. Usidanganyike. Prophet ni intercessor. Prophet ako na burden ya kuomba tu kabisa. Mtu mwenye ameitwa kwa prophetic maombi, yeye na maombi, they are married to prayer. Hello? They are married to prayer. They pray. They pray. You can pray for 1 hour. A prophet can pray for 3 hours. I know some of them. They pray. They are praying machines. Ndio usikie sauti ya Mungu, you need hours of investment in prayer. Hallelujah. Wangapi wako na wito ya kuwa prophets hapo? Kufikia hapo vile nimeelezea. Wewe na maombi imekuwa mzigo. Hiyo sahau, forget. Forget. Just be an usher. Praise God. Sasa tunaambiwa kwamba walinena kwa lugha. Number 2, walifanya nini? Walitabiri. They prophesied. So ndio watabiri is called the spirit of prophecy came upon them. Bwana Yesu asifiwe. So this is the fifth time people received the Holy Spirit in the Bible. Hii ni mara ya tano Roho Mtakatifu amekuja katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. So wapendwa, nimechukua muda kuelezea hii mambo yote kutoka the book of Acts chapter 2, tukaenda Acts chapter 8, tukaenda Acts chapter 9, Acts chapter 10, alafu tumeenda Acts chapter 19.
Kuonyesha ya kwamba Roho Mtakatifu vile alikuwa anafanya kazi kwa kanisa la kwanza, bado tu anafanya kazi. Hallelujah. Praise God. Na ningependa kuambia kwamba Roho Mtakatifu ni wa watu wote, sio ya watu wachache wamechaguliwa. Roho Mtakatifu ni wa watu wote. Vile niko naongea hivi, niko na change mentality yetu. Hallelujah. Mwache kusema ati speaking in tongues ni ya pastors peke yake. No, it's not for pastors alone. It is for every believer. Na kanisa linapokomaa vizuri, hata washirika wote wanapaswa kuwa wananena kwa lugha. Na nimesema obstacle ya kwanza inakuanga ni penye ulilelewa. Praise God. Unajua penye ulilelewa ina affecting vile unaomba. Kuna watu wakiomba wana hiyo ilitoka wapi? Penye mwenye alikuintroduce kwa Kristo, huyo sasa. Praise God. Kama alikuwa ni mtu mwenye ananena kwa lugha, hata wewe utapata uwepesi katika kunena kwa lugha. Lakini kuna tu obstacles ambazo huwa inazuia watu kunena kwa lugha. Na ya kwanza tumesema ni background, penye mtu amelelewa. Praise God. Na kuna watu wanafikirianga ni Roho Mtakatifu ndiye ananena. No, ni wewe ndio unanena kwa lugha. Roho anapokuja juu yako, wewe unafanya nini? You speak in tongues. Na kuna faida mingi sana za kunena kwa lugha. Hallelujah. There are so many benefits of speaking in tongues. I believe nitapata muda siku nyingine. I just teach us about the benefits of speaking in tongues. Hallelujah. Praise God. Sasa number one, mtu anatamani, desire, desire. Paul anasema desire spiritual things. Desire, tamani. Tamani. Na sometimes your desire ni Mungu ameweka ndani mwako. Hallelujah. God puts his desire in you. Sasa unatamani Roho Mtakatifu. Number one step inakuanga nini? Desire. Praise God. Praise God. Ukisoma 1 Corinthians chapter 14 yote, Paul ametumia hiyo chapter mzima kuelezea tu kuhusu speaking in tongues. Kuna mtu anasema, oh, mbona ni speaking in tongues na sijui cha kusema? Hiyo maswali yote imejibiwa the book of Acts chapter 14. Praise the Lord. Hallelujah. Kufikia pale, I think I've helped us. Praise God. So I just want us to just desire. We just desire. We just desire. Hallelujah. Na wale ambao wako na hiyo karama, I want you to utilize it. Learn to pray in it. Usifanye tu kama kibwagizo. Unajua kibwagizo? Kuna mtu anaomba kwa Kiingereza 80 90% alafu 10% sasa ndio hiyo line moja ya tongues. No. Paul anasema I'll pray in the spirit, I'll also pray in understanding. Na siseme tukiomba in tongues tusiombe kwa Kiswahili na Kiingereza. Kuna mtu anasema let us repent, amesha switch in tongues kitambo. Praise God. Let us thank God, amesha switch. You need to balance. Unahitaji kubalance. Praise God. Hallelujah. Tusimame, tumemalizia hapo. We have 10 minutes. Nikie tu ile bit simple. So our prayer is simple. Tuambie tu Roho Bwana ninakutamani. I will not pray for anybody for it today, but I just want you to express yourself in desire. Thank you, Jesus. Inua tu mikono yako kwake. Ninakutamani, Roho wa Bwana, ninakutamani, unitawale. Can I get two backups? Ninakutamani, ninakutamani, Roho wa Mungu, ninakutamani, unitawale. Backups wawili. Roho wa Bwana, ninakutamani. Oh, ninakutamani, Roho wa Bwana, ninakutamani, unitawale.
Ninakutamani, Roho wa Bwana, ninakutamani, unitawale.
Nakutamani, Oh, ninakutamani, Roho wa Bwana, ninakutamani, unitawale.
Ninakutamani, Bwana, ninakutamani, unitawale.
Yes, Lord. Roho wa nakutamani, Ah, ninakutamani, Roho wa Mungu, ninakutamani, nitawale.
Sing it, sing it. Roho wa Bwana nakutamani.
Ninakutamani, unitawale,
Yesu unitawale.
Unitawale,
Yesu unitawale.
Unitawale,
Baba unitawale.
Unitawale,
Mesia unitawale.
Unitawale.
Ninakutamani Roho wa Bwana, ninakutamani unitawale.
Ninakutamani, Roho wa Bwana, ninakutamani, unitawale.
Yeah. Yeah. Ninakutamani Roho wa Mungu, ninakutamani unijaze.
Ninakutamani, Roho wa Bwana, ninakutamani, unitawale,
Yeah. Nakutamani Yesu unitawale.
Unitawale,
Yesu unitawale.
Unitawale,
Tawala na mawazo yangu, tawala na njia zangu, tawala kutembea kwangu,
unitawale, unitawale, unitawale,
tawala hatua zangu zote.
Unitawale.
Ninakutamani Mtakatifu, ninakutamani, nitawale.
Ninakutamani, Roho wa Bwana,
Thank you Lord, thank you Lord. Ninakutamani Baba unitawale, Yesu unitawale, Mwokozi unitawale, Jehova unitawale, tawala maneno yangu, tawala na mawazo yangu, Yesu unitawale, Mesia unitawale.
unitawale, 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 unitawale.
Mwambie tu Roho Bwana, nakutamani, nakutamani. I desire you, I desire you, I desire you, I desire you more than my necessary food. I desire you, I desire you. I cannot be a Christian without your spirit. Makata bazida baradega zagadia leprakata bragazanda labagada rapala zande barazola gada barazola daba barazola daba barazola daba barazola daba barazola daba barazola daba barazola gada zabade zagadaya. Ninakutamani, ninakutamani, ninakutamani. Shelele baba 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 de.
Nione baraka zako Bwana.
Mwambie tu Roho Bwana, nakutamani, nakutamani, nakutamani.
Roho wa Bwana, tembea na Roho wako, tembee na sisi.
Shelele shakala mama na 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 roko sele bele de bede zile na na zile na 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 zele le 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 rokote la maseda bayede shela masata la da ba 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 shele le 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 shakana masela barada bagada rikala basele le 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 le.
Jehova, Roho wako Roho wako ukaweze Mtakatifu.
Express your desire before him.
Natamani tuweze jaza na Roho wako Mtakatifu.
Nakutazamia Bwana,
Hakuna
ona, nakutazamia Yesu, hatua zangu ziongoze. Nakutazamia Bwana, shalalalalala maselele repara baba baba santa la baba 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 oh shalala la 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 la
Jehova, tazamie baraka tazamie neema Mtakatifu, nijaze na Roho wako
rapakala da baselele.
Jehova, natamani nione uwepo
Nitawale, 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 lelelelele. Nitawale, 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 oh, nitawale, nitawale, nitawale. Usiniache, Usichoke na mimi Bwana, endapo naonekana kama nalemewa, usiniache, usiniache, usichoke na mimi Yesu, Yesu, kana kama nalemewa, usiniache, usiniache Bwana, unishikilie endapo naonekana kama nalemewa, usiniache, usichoke na mimi Bwana, unishikilie Baba, endapo naonekana kama nalemewa, usiniache, usichoke na mimi Bwana, usiniachilie Bwana, endapo naonekana kama ninashindwa.
I worship
Father, we pray, help us, O God. Help us, O God. Holy Spirit, help us. May we not run life and ministry minus you. In Jesus' name, amen. Amen. Celebrate.